You need a prophetic word.
Unahitaji ile neno la kinabii.
Isaiah said, God has added you more years.
Isaya akamwambia Mungu amekuongeza miaka mingine.
15 years.
Miaka 15 mingine.
You're going to be healed.
Unaenda kupona.
Even today, God has sent me to tell you that sickness is leaving you today.
Hata leo amenituma nikwambie gonjwa hilo linakuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
You will not die by that sickness.
Hautakufa na gonjwa hilo.
God is increasing your years in Jesus' name.
Mungu anaongeza miaka yako.
Amen.
And by this service today,
Ibada hii leo
Yes.
God will raise you again in that business,
Mungu atakuinua tena kwa biashara,
Amen.
in that job.
katika hiyo kazi.
Amen.
Finances will begin to grow.
Fedha zitaanza kuinuka.
Amen.
Whatever you lost because of sickness, you took loans, you sold the land.
Yote ulipoteza kwa sababu ya magonjwa, ukachukua madeni, ukauza shamba.
I have good news for you.
Habari njema kwako, msimu wa urejesho
It's a season of restoration. Today,
Yes.
leo nakurejeshea kwa jina la
I'm restoring you in Jesus' name.
Amen.
Yesu,
I'm setting you free in Jesus' name.
nakuweka huru kwa jina la Yesu.
Amen.
You have big debts, hospital bills because of sickness.
Una madeni makubwa sana, yaani madeni makubwa hospitalini sababu ya magonjwa.
You have a chemist in your house because of sickness.
Una duka la dawa katika nyumba yako sababu ya magonjwa.
I have good news for you.
Una habari njema kwako, kama vile Hezekia alivyopona, na mama aliyekuwa na damu akapona, leo ni siku yako uponyaji kwa
Just as Hezekiah was healed, just as the woman who was bleeding was healed, today is your healing day in Jesus' name.
Amen.
jina la Yesu.